Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Wakati mwingi ukulima huonekana kama ni kazi ya wazee, lakini Agnes anaona kwamba ni kazi nzuri sana kwa vijana pia.
Hili shamba la nusu ekari vitongojini Ololua katika mji wa Ngong linaendeshwa na Agnes mwenye umri wa miaka 26.
Anaishi hapa na dada yake mkubwa Esther na kaka yake mdogo Francis. Agnes aliachiwa shamba hili kusimamia baada ya wazazi wao kufariki.
Agnes sasa amerithi shamba na matatizo nayo ni mengi. Na ndio maana sisi Shamba Shape Up tuko hapa.
Shamba Shape Up.
Kama mnavyoona hapa ndio nimepanda nyanya zangu, zimeanza kukauka juu hazina maji ya kutosha, na unaona size yake ni kidogo sana na zimeanza kushikwa na ugonjwa. Hizi ndizo kuku zangu. Niko na shida, sijui kupatia chanjo inayostahili na pia magonjwa, sijui kutibu ugonjwa yenye inazisumbua kwa hiyo wakati inayofaa, na pia niko na shida zinakuliwa na panya zikiwa ndogo. Kama mnavyoona, hizi ndizo gutters zangu, hazijatengenezwa vizuri, so sina maji ya kutosha kwenye tank langu.
Tuna kazi nyingi za kufanya hapa. Agnes kweli anahitaji ushauri mzuri. Bado yeye barubaru, lakini yuko tayari kujifunza.
Kitovu cha shamba kiko kwenye udongo, udongo duni, mazao duni. Lakini kila mara kuna suluhu ya kuboresha shamba zetu, kama mtaalamu wetu wa udongo Enoch kutoka Soil Cares anajua vyema.
Kupata sampuli mzuri ya udongo, utahitaji panga au chombo maalum cha kuchimba. Ingiza moja kwa moja kwenye udongo kama sentimita 20 kwenda chini. Geuza chombo mara kadhaa, kisha toa kwa uangalifu. Chukua kiganja kimoja cha udongo. Mimina udongo kwenye mfuko wa sampuli. Rudia zoezi hili kama mara 20 sehemu tofauti katika shamba lako. Tumia mfumo wa zigzag. Baada ya kuchanganya sampuli zote pamoja kwenye mfuko wa sampuli, andika jina lako kwenye mfuko, namba ya simu, ukubwa wa shamba na mazao unayotaka kuotesha.
Na baada ya masaa mawili tumepata majibu. Sasa Enoch, umefanya uchunguzi kwa mchanga. Matokeo ni yapi?
Agnes, shamba lako naweza sema halikai vibaya sana.
Yes.
Tumeangalia kiwango cha pH. Kwa lugha ya kawaida huwa nasema kiwango cha asidi kwa mchanga, hiyo ndio wakulima hurelate nayo sana.
Okay, sawa.
So sio mbaya, iko kwa level ya 5.4. So hapo hauhitaji kuongeza lime ya kilimo ili kurekebisha hii.
Okay.
So hiyo inatosha kwa upanzi wa mahindi.
Sawa sawa. Okay.
Katika madini katika mchanga wako ndipo kuna shida ya nitrojeni.
Okay.
Phosphorus iko sawa, potassium iko sawa na madini yale madogo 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 yako sawa.
Sawa sawa.
So kurekebisha hii nitrogen ambayo ni iko kiwango ya chini sana, unafaa utumie mbolea ambayo iko na kiwango kingi cha nitrogen ili urekebishe hiyo shida kwa mchanga wako.
Sawa sawa.
Na
Sasa niulize sasa, hiyo kwanza nitrogen yenyewe inasaidia kivipi?
nitrogen ni baadhi ya madini ambayo yanasaidia Katika ukuaji wa mimea.
Vipimo vilionyesha kuwa udongo wa Agnes ulikuwa na upungufu wa nitrogen. Potassium na phosphorus vilikuwa sawa. Mimea inahitaji phosphorus kuotesha mizizi.
Mbolea gani nafaa kuongeza kwenye mchanga wangu?
Kutatua shida hii, Agnes anahitaji kuongeza CAN ama urea. Sasa umesikia hiyo maneno?
Yeah.
Nimesikia
Sasa tuna kazi mingi ya kufanya.
Yeah.
sana kabisa.
Tuanze, sio?
Haya.
Kabla ya kupanda chochote shambani mwako na angalau kila miaka miwili, pima udongo wako. Agnes amefahamu ya kwamba angekuwa amefanya kipimo cha udongo zamani, angekuwa anapata mavuno mengi na kupata faida nzuri. Kipimo cha udongo kinagharimu kidogo kuliko gunia la mahindi. Kilo 50 za mbolea huwa zinagharimu sawa na gunia la mahindi. Gharama ya kipimo na mbolea itakuwa sawa na gunia 2.5 za mahindi. Hivyo faida yako itaongezeka na itakuwa sawa na gunia 3 zaidi za mahindi. Baada ya kupima udongo wake, tumetaka kumfundisha Agnes jinsi ya kupanda nyanya na kumudu wadudu na magonjwa.
Sasa Joseph, hapa ndipo nakuza nyanya zangu, na kama unavyoona niko na changamoto ya white flies na pia blight inanisumbua, na pia ningetaka kufanya hii kazi kama kilimo biashara, na pia unavyoona nyanya zangu size ni ndogo sana.
Ndio. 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 Ni ndogo.
Yeah.
Tungependa tufanye kilimo kama biashara. Mambo na matunda yako kuwa madogo, hiyo inalingana na jinsi umelisha mimea yako na jinsi umeweka maji.
Bwana Joseph, umeona nyanya zake Agnes, waziona zikiwa katika hali gani?
Katika hali zilivyo sasa ziko na mashida kidogo. Tumeona kuna ile ugonjwa wa baridi, ugonjwa wa baridi imeguza, na pia tuko na wadudu wale vipepeo weupe tumeona pia wanarukaruka kwa nyanya zako.
Nzi weupe wana mwili laini, wadudu wenye mabawa na ni jamii ya karibu na vidakuri au aphids. Wakishambulia, mimea huwa dhaifu kabisa na majani yanaweza kunyauka na kugeuka njano na ukuaji utadumaa.
Mbona tuliweka hii mbolea ya kuku hapa?
Hii mbolea ya kuku huwa nafagia kwenye nyumba ya kuku.
Ndio.
Nikishauza kuku zangu nafagia naleta hapa kwa shamba.
Ndio. Yeah. Kuna makosa moja huwa tunafanya kwa sababu huwa tunaweka hizi marada kwa nyumba ya kuku kuzuia ile unyevu, kusikuwe na unyevu mingi, sababu kuku akimwaga maji pale kunakuwa na unyevu. Vile tu inazuia maji nyumba ya kuku kupata unyevu, tukikuja tuweke kwa shamba kama haijaoza vizuri, pia inazuia mimea yetu kupata maji ya kutosha. Kwa hivyo hata tukitumia mifereji yetu tuweke maji yanayotosha, bado maji haifikii kwa mizizi ya mimea. Na ndio unapata matunda yako umenywesha maji, umeweka mbolea ya kutosha, lakini bado matunda yako ni madogo. Kwa hivyo hiyo ni kitu yenye tunafaa tukuonyeshe jinsi ya kuondoa, tuondoe hiyo mbolea yote, alafu tukishatoa kwa nyumba ya kuku tunaweka mahali, tunangojea ikatike kabisa ndio tukuje tuweke kwa shamba. Yeah.
Tumia samadi iliyokomaa vema pekee kwenye shamba lako, kwani samadi mbichi inaharibu mimea. Sasa Agnes angetaka kufanya kilimo biashara cha nyanya.
Nyanya.
Kwa hivyo ni muhimu apande nyanya, lakini atapanda mwaka mzima ama atapanda namna gani?
Hapana. Agnes, vile tutafanya, mimea inahitaji madini tofauti. Sababu kama nyanya tukiangalia ile kitu tunatoa kwa nyanya tunaenda kuuza ni matunda. Kwa hivyo kwa mmea wa nyanya unahitaji yale madini yenye inasaidia kupata matunda ya kutosha, matunda mengi, na pia yawe makubwa. Sasa tukiendelea kutumia, kwa hivyo mchanga wetu unaendelea kuchoka. Kwa hivyo inatakikana baada ya muda fulani kama miezi 4 tunabadilisha, sio kupanda nyanya peke yake. Tunachukua kama kabeji tunaweza panda, au pilipili hoho pia tunaweza panda. Tunaenda tukibadilishana, tukibadilishana ndio shamba lako mchanga usichoke, na tena uweze kutoa yale mazao mengi kutoka kwa shamba lako. Yeah. Leo ningependa kukuelezea jinsi ya kutengeneza kututa zile mbegu zako ndio upate asilimia 99 ya zile miche zako kuota. Baada ya kuweka mbegu unapata asilimia 99.
Daima hakikisha unavaa nguo za kujikinga wakati unatumia madawa. Kupanda miche yako utahitaji kuwa na pakacha au tray ya miche, cocopeat, ambayo unaweza kununua katika duka la pembejeo la karibu nawe. Lita 2 za maji, Apron Star na meza. Kwa kutibu mbegu, pima gramu 1 ya Apron Star, kisha mimina kwenye paketi moja ya miche na ongeza mililita 1 ya maji. Tingisha vema ili vichanganyike. Weka kwenye cardboard na acha ikauke kwa dakika 10 mpaka 15. Chukua pakacha au tray ya mbegu na mimina cocopeat kwenye kila tundu na sawazisha vyema. Sababu ya kutotumia udongo wa kawaida kwenye kitalu ya mbegu ni kwa sababu utashikana na hautaruhusu maji kupita vizuri, hivyo mbegu haitakuwa vema. Fanya mashimo kwa kutumia kidole chako kwenye kila shimo la kitalu maalum. Hakikisha hayaendi chini sana. Weka mbegu moja kwa kila shimo na ongeza cocopeat zaidi kufunika. Kwa kutumia pampu ya kunyunyizia, nyunyizia kitalu lita 1 ya maji, kisha weka chini ya kivuli na acha kwa siku 7. Baada ya siku 7, miche yako itakuwa inaonekana kama hivi na kuwa tayari kwa kupandikiza. Hivyo, kama unataka kuotesha nyanya zenye afya na za kuvutia, fuata mapendekezo ya mtaalam Joseph.
Agnes ni mmoja wa wale wanaojishughulisha na usambazaji wa kuku na bidhaa zake, lakini kama wakulima wengine anahitaji ushauri kiasi. Tumemwomba Caleb, afisa wa mifugo kutoka Ultravetis, kuja kumpa Agnes ushauri kwenye mradi wake wa kuku. Caleb, ungekuwa na ushauri ungempenda kumshauri Agnes hapa na kuku wake?
Ndivyo, nina ushauri. Kuna makosa kadhaa naweza kusema. Kwanza, unaangalia hapa kwenye mlango hakuna footbath ambayo inatakikana iwe na dawa, uwe ukikanyaga ama mtu yeyote anaingia kwa kuku anakanyaga kabla afikie kwa kuku ili kuzuia magonjwa. Pia unaangalia fence imekaribia nyumba yako, na hiyo sio mzuri kwa sababu inavutia panya na ndege, na hao wanaweza kuletea magonjwa kuku wako. Lakini inatakikana iwe ni wazi kutoka upande huu mpaka mwisho ili hewa ipate nafasi ya kuingia na kutoka kule kwingineko. Hata hivyo hautaacha hapa iwe wazi hivyo, inatakikana uweke curtain ya chandarua isiwe ya nylon, yani polythene, kwa sababu air iwe inatakikana iwe ikiingia kupitia ile ya chandarua. Na pia hiyo curtain inatakikana iwekwe kwa upande wa nje na upige hapa chini permanent, ili ukitaka kufungua unashukisha, ukitaka kufunga unainua. Kwa sababu gani? Ukifungua kupitia sehemu ya chini utakuwa unafungulia hewa baridi inaingia kwa kuku, na umeshika ile hewa chafu hapa sehemu za juu, una trap, haina nafasi ya kutoka.
Karis na kundi lake wanaanza kazi ya kujenga upya kibanda cha kuku wakifuata maelekezo ya daktari.
Kukusaidia na shida ya panya, unahitaji dawa ya Lanirat.
Kata shimo la duara kwenye pembe zote za boksi kuwapa nafasi panya kuingia. Mimina dawa ya panya kwenye boksi na kisha funga boksi na uliweke nje ya banda la kuku karibu na kichaka.
Agnes anahitaji kutibu banda lake la kuku wakati kuku bado wamo ndani. Kumbuka, wakati wote unatumia madawa yoyote ya kemikali, vaa nguo za kujikinga, haswa glavu na kizibapua. Mimina mililita 50 za TH4 na ongeza lita 20 za maji. Changanya vema baada ya kuongeza lita 20 kwenye knapsack. Nyunyizia banda lote pamoja na ukuta, sakafu na paa. Unahitaji kufanya hivi kabla kundi jipya la vifaranga hawajaingia kwenye banda. Dawa ya Ultracide inaweza kutumiwa kunyunyiziwa kwenye banda hata wakati vifaranga wako ndani kila baada ya wiki 2. Wakati kuku wako na wasiwasi, wape ndege wako Amilite kwa kuweka kijiko kimoja cha chai kwenye lita 1 ya maji.
Kusaidia kuku kukua haraka na kufika kupevuka mapema na kuongeza uzalishaji wa mayai, tumia Amino Total kwenye maji yako kwa kuweka kijiko kimoja cha chai kwenye lita 1 ya maji.
Kama Agnes anatilia mkazo kuhusu kufuga kuku wa nyama, lazima afuate ushauri wa mtaalamu. Gharama kwa ajili ya banda na kujenga inaweza kuonekana ni kubwa, lakini ni kilipo cha mara moja. Nafikiria matokeo. Kuku wa nyama unaweza kuwauza kwa bei nzuri na unaweza pata faida nzuri.
Wajua sasa tufanye nini? Tupumzike kidogo.
Kweli kweli kabisa. Kweli.
Kifuatacho. Shamba Shape Up. Agnes anajikaza kiasi cha haja kuhudumia hili shamba baada ya kuirithi kutoka kwa wazazi wake. Lakini bado kuna nafasi ya maboresho.
Amefundishwa umuhimu wa kupima udongo, njia nzuri ya kupanda na kumudu mazao yake ya nyanya ili apate faida nzuri kwa kuuza nyanya bora.
Na Caleb, mtaalam kutoka Ultravetis, amemfundisha nini kinachohitajika kufanywa ili kusahihisha na kuboresha biashara yake ya kuku na kuifanya iwe ya kufana.
Lakini bado ni mdogo na majukumu ni mengi, na pia ana mengi ya kujifunza.
Kabla mtaalam afike, inaonekana Naomi ana hamu ya kikombe cha chai. Kifungua kinywa kizuri kwa kila mmoja. Asante Naomi. Haya basi, turudi kazini na wacha tushughulikie zizi la ng'ombe. Shida ingine kubwa kwa Agnes. Harrison Kamau ni mtaalamu wa uzalishaji wa mifugo kutoka Unga Farm Cares. Anamweleza Agnes vitu vipi anafaa kufanya kuboresha ng'ombe wake na kuongeza uzalishaji wa maziwa. Bwana Harrison, umekagua zizi na umejionea ng'ombe. Sasa umejionea yapi?
Ng'ombe wa Agnes ni wazuri, lakini kitu ya maana sana kiafya, kulingana na ile chakula anapatia, tunaona anapatia hay tupu, haongezi kitu yoyote, wako nyuma kimwili, hata zile kilo za yule ng'ombe anakamuliwa tunaona ziko chini. Pia sakafu tunaona iko na mawe imesimama simama ambayo sio mzuri kwa huyo ng'ombe. Tumeona pia kule analala kumechanganywa na kinyesi na wanaanguka. Lakini kabla tuendelee sana Tony, ningependa Agnes atuelezee changamoto zipi ako nazo na hawa ng'ombe wake.
Kwa sasa tunapea tu nyasi na sipei unga wala kitu ingine. Napea nyasi peke yake.
Kutoka Unga Farm Care tuna orodha kubwa ya chakula ambazo unafaa kupatia ng'ombe wako kulingana na ile umri yako nayo, ndio hakikishe ule ng'ombe anakuwa kwa ule uzito unafaa, ndio aweze pia kuwa na mwili inatosha, akuitishe ndume na akupatie maziwa yenye inafaa.
Ng'ombe anahitaji protini kutoka kwa majani na vichangamshi, madini kutoka kwa lishe ya ziada na maji masafi kwa wingi.
Okay, hiki chakula nitapatia vipi na nitapata mapato gani?
Haya Agnes, ng'ombe mzuri mwenye afya umemlisha chakula kizuri na anapata madini na unapatia dawa vizuri kama ni za minyoo na unawasha kupe, huyo ng'ombe anafaa kuwa ana kilo 350 kwenda juu. Na huyu ng'ombe ana uwezo wa kukupatia lita 5 za maziwa bila kuipatia supplementation yoyote. Yaani bila kwenda kwa duka kuinunulia chakula ya kuongeza maziwa kama Fugo Dairy Meal. Yule ng'ombe ambaye anatoa lita 5, ukimpatia Fugo Dairy Meal kilo 1, huyo ng'ombe anafaa kuongeza lita 2 za maziwa. Kwa hivyo kwa kila kilo 1 ya Dairy Meal, ya Fugo Dairy Meal, unafaa kuwa unapata maziwa ikiongezeka kwa lita 2 kila siku. Na hii Fugo Dairy Meal ukienda pale kwa duka kwa kilo, tukihesabu kwa kilo, kilo moja inakuanga ni shilingi 30. Sasa pengine utuambie hapa kwenye maziwa mnauza vipi?
Tunauza shilingi 50 lita ya maziwa.
Ukienda pale kwa duka, ukiuziwa Fugo Dairy Meal, kilo moja ya Fugo Dairy Meal itakugharimu shilingi 30.
Na kama hiyo kilo moja inaongeza maziwa lita 2, ni kumaanisha kwa hiyo lita 2 utakuwa umetengeneza shilingi 100. Kwa hivyo wewe kama mkulima utakuwa umetengeneza shilingi 70 kwa kila kilo moja ya Fugo Dairy Meal unanunua pale dukani. Kwa hivyo ukiendelea kutumia Fugo Dairy Meal, huyo ng'ombe na umlishe vizuri, ataenda akiongeza nini? Maziwa, na itakuwa faida mingi kwako kama mkulima.
Kama unataka kutunza ng'ombe wako vyema, kumbuka, ndama akiwa na umri wa wiki moja, mpe Early Weaner Pellet. Hii itamsaidia kukua vizuri. Katika umri wa miezi 3 hadi miezi 8, mpatie ndama Young Stock Pencils. Hii itamsaidia kuongeza uzito mwilini. Baada ya miezi 8 mpaka apewe mbegu, mpe ndama unga Afya Meal. Ng'ombe akianza kutoa maziwa, mpe Fugo Dairy Meal. Kwa vile banda la ng'ombe wa Agnes liko katika hali mzuri, kinachohitajika ukarabati ni sakafu. Agnes kama wakulima wengi ana vifaa vingi sana vya ujenzi. Kwa hivyo, gharama yake inaweza kuja chini ya shilingi 1000. Ng'ombe wenye afya hutoa maziwa ya kiwango cha juu. Inamaanisha pesa zaidi kwenye mfuko wa Agnes.
Lakini vichangamshi na zizi zuri la ng'ombe siyo mwisho wa shida za Agnes. Ng'ombe wake, kuku na mboga vyote vinahitaji maji safi ya kunywa.
Agnes anapata maji kutoka mradi wa kijiji, lakini maji yanapatikana wiki moja kwa siku moja tu na kwa muda mfupi. Ana tenki la kujenga, lakini michirizi yake haiko katika hali mzuri. Nadhani tumuite fundi wetu na timu lake la Shamba Shape Up kuja kukarabati michirizi. Kuvuna maji kutoka kwenye paa lako ni muhimu sana. Tuikadiria kiasi kwa mita mraba ya paa la Agnes ni mita mraba 15 na kiasi cha mvua Ngong ni milimita 12.5 wakati wa Mei peke yake. Kwa hivyo anaweza kupata 15 kwa 12.5, anaweza pata lita 177 Mei peke yake.
Siku inakaribia kuisha na kazi ya mwisho inafanyika kwenye banda la ng'ombe na michirizi. Kabla hatujaondoka, nina kitu kimoja ningependa Agnes ajifunze. Inabidi Agnes kusafiri mpaka Ngong mjini kununua madawa kwa ajili ya mimea yake, na si rahisi na inagharimu pesa. Wakati mwingine kuokoa pesa, ananunua madawa kutoka kwa msambazaji aliye karibu na nyumbani.
Lakini sio sahihi kufanya hivyo, kama tulivyojifunza kutoka kwa rafiki zetu wa PCPB ambao wako hapa kumwelezea Agnes kuhusu madawa bandia.
Unatumia madawa gani katika mimea yako?
Natumia dawa ya kumaliza bright na cutworms.
Na madawa yako unanunua wapi?
Nanunua katika Agrovet, naangalia shida yenye niko nayo kwa shamba, naenda naelezea mtu wa Agrovet, ananipatia dawa na kuja na spray.
Kitu cha kwanza lazima ujue ni shida gani yuko nayo, ndio ukienda kutafuta dawa unatafuta dawa ambayo itakumalia ile shida, kwa sababu ukitumia dawa ambayo si ile shida utakuwa unaharibu pesa. Pia katika kwenda kununua madawa, kitu moja nataka kuhimiza ni kwamba kwenda kununua kwa maduka ambayo ni ile reputable, ambayo mnamjua huyo mtu anauzanga dawa mzuri, na mkiingia kwa hiyo duka muangalie kama yeye ameshapata leseni ya Pest Control Products Board. Hizo ni maduka ambazo tumekagua na tukaona kweli huyu mtu anauza madawa ambayo ni ya halali. Kitu kingine pia tunataka mtu ambaye atakuuzia madawa tafadhali aweze kukupatia risiti, kwa sababu risiti itakusaidia sana. Kama ile dawa haifanyi kazi, unaweza kutuambia, sisi tutafanya uchunguzi na tujue hiyo dawa kwa nini haifanyi kazi, na kama hakuna risiti itakuwa ngumu kufuatilia. Pia usikanunue madawa kwa wachuuzi au tunaita kama hawkers au wanaitwa briefcase sellers, na hata wale watu wanauza na probox huku kwa mashambani. Hawa ndio wale watu wanauza madawa ambayo haifanyi kazi na watakuletea hasara. Dawa zote nunua kwa maduka ambayo tumepeana license, na hii hawa watu wengine hatuwapatii leseni za kuuza.
Umekuwa uboreshaji wa kufana. Udongo umepimwa ukaboreka, ng'ombe wana furaha, na sasa tunajua wapi kupata madawa sahihi.
Na kuku wana furaha bila wasiwasi wowote.
Muda wetu katika shamba la Agnes umefika mwisho, na ni lazima sasa tuelekee kwa shamba lingine.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.